Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umeamka vyema na Mungu amekujalia uzima. Neno la Bwana linasema kilio chaweza kuwa usiku, lakini furaha na kicheko huja asubuhi. Asubuhi ya leo ningependa kushiriki pamoja nawe neno lake Mwenyezi Mungu kabla hujaondoka. Neno ni uzima. Neno linatutia nguvu. Kwa hivyo kabla hujaondoka, niruhusu tuombe pamoja na tuweze kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi sana, na litakubariki na litakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu ya siku nyingine umetujalia. Bwana, hatukujua ya kwamba tutaona siku ya leo, maana hatujaulipia. Imegharimu mkono wako Jehova, imegharimu damu ya Yesu Kristo, imegharimu ulinzi wako. Hapa tumefika, tunasema wewe ni Ebeneza. Asubuhi ya leo Bwana, tunajikabidhi kwako mikononi, yale yote yako mbele yetu. Jehova, tangulia. Tangulia na utuwezeshe na ututie nguvu. Tumekukaribisha, enenda pamoja nasi na utufanye washindi. Kwa jina la Yesu, tunaposhiriki neno lako, ilete uponyaji, ilete matumaini, ilete nguvu mpya na utukufu ikakurudie wewe Yesu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeamini. Amen and amen. Kama unaweza soma pamoja nami neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, nitashiriki pamoja nawe neno lake Bwana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, First Peter 5 and verse 6. Nitasoma jinsi ambavyo imeandikwa. Kama uko na Bible yako nyumbani, wengine wanasoma zao kwa simu. Verse 6, neno la Bwana linasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Amen and amen. Neno la Bwana mahali tumesoma pale anasema tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mkono wa Mungu ndio inawezesha watu kushinda. Asubuhi ya leo nitaongea na wewe kuhusu mkono wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Mkono wa Mungu ikiwa juu ya maisha yangu, ikiwa juu ya maisha yako, haijalishi vita vitakavyokuja kwa maisha yako, mkono wa Bwana haitamruhusu adui ashinde vita vyovyote kwa maisha yako. Kwa hivyo tunaongea kuhusu mkono wa Mungu ikiwa kwa maisha ya mtu, huyo mtu ni zaidi ya mshindi. Maana amesema mahali pale ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Dadangu, asubuhi ya leo, haijalishi yale yanaendelea kwa maisha yako, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Pengine ni magonjwa, pengine ni vita kazini, pengine ni mambo tu kwenye familia. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Neno la Mungu linatuambia hivi, Mungu wetu ni Bwana wa vita. The Lord our God is a man mighty of battle. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari asubuhi ya leo. Unapoenda kwenye shughuli zako, wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hapo kazini unakwenda, hapo kwenye biashara mahali unaenda, hapo mahali unaenda kwenye biashara, kuna watu hutumainia nguvu za giza. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kuna watu walianzisha biashara na madawa, kuna watu walianzisha biashara na damu za wanadamu, lakini wewe mwana wa Mungu usiweke mawazo kwa jambo lingine. Weka maisha yako chini na unyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Mkono wa Bwana itakuwezesha. Haijalishi ni jambo gani na kungoja. Haleluya. Hatujui wale tutakutana nao siku hii ya leo. Sijui nitakutana na kina nani, sijui malengo yao, sijui mipango yao, lakini jambo moja ninaamini, mkono wa Bwana ukiwa pamoja nami, I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. Na ninakuombea na wewe unapoondoka asubuhi ya leo, kule kwa kazi unakoenenda, kule kwa biashara unaenenda. Kuna wengine hata watakaa tu manyumbani, hana kazi na hana biashara. Huenda umepoteza kazi hivi majuzi. Nisikilize, mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utaitiwa kazi ingine iliyo bora, ya baraka, tena ya heshima kuliko ile ulipoteza.
Haleluya. Sasa anasema mahali pale, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atatukweza kwa wakati. Mstari wake wa 7 anasema, huku mkimtwika fadhaa zenu, mkabidhi yale mahitaji ulio nayo, mkabidhi mzigo ulio nayo. Mwingine pengine ni magonjwa. Watu wanakuona kwa nje, wanaona we umepona, uko sawa, lakini ndani ya mwili kuna vitu unasikia. Mtwike Bwana fadhaa zako, tumtwike mzigo wa leo. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliochoka, mliolemewa, nami Yesu nitawapumzisha. Tuende kwa Kristo. Wengine tunatangulizishanga kuambia wanadamu. Kabla hujatangulia na kuambia wanadamu, enda kwa magoti, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye ataingilia kati. Ninaomba hapo mahali ulipo, karibisha mkono wa Mungu kwa maisha yako. Mkono wa Mungu inapigania watu. Nimeona mkono wa Mungu ukiinua mayatima. Watu walijulikana hawatawahi fanikiwa kwa maisha. Mkono wa Mungu uliposimama na wao, mayatima leo wamejenga, wamesoma na wanafanya biashara na ndoa zao zinaendelea vizuri. Huenda unaona wewe peke yako hauwezi, lakini mkono wa Bwana ukiwa pamoja nawe, wewe ni zaidi ya watu, maelfu ya watu, maelfu ya wanajeshi. Hivyo ninaomba tu kabla hujaondoka kwa nyumba, mwambie tu mkono wa Bwana uwe juu yangu, enenda pamoja nami. Nitasoma mahali pale kwenye kitabu cha Zaburi 89 kwa haraka kwa sababu ya muda wetu, kabla hujaondoka. Zaburi 89 na mahali pale utasoma mstari wako wa 20, 89 and verses 20 and 21, na hili neno ninaamini litakubariki. 89 and verses 20. Neno la Bwana linasema hivi, Zaburi 89 and verses 20, anasema hivi ilivyoandikwa: nimemwona Daudi mtumishi wangu. Haleluya. Leo Daudi hayupo, Mungu amekuona wewe na mimi. Weka jina lako hapo mahali pa Daudi. Mungu amekuona wewe. Taja jina lako hapo mahali pa Daudi. Anasema mahali pale verses 20, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Sikia verse 21, neno la baraka, ambaye mkono wangu utakuwa dhabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Kilichomtia Daudi nguvu ni mkono wa Bwana ulikuwa juu ya maisha yake. Kilichomwezesha Daudi, the kingship ya Daudi, utawala wa Daudi, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Daudi. Mkono wa Bwana ikiwa juu ya maisha yako na kwenye hiyo biashara, hata wakienda nchi gani. Nasikia wengine wanasema nitakuendea Tanzania, hawajui Tanzania ni hapa. Sisi mkono wa Bwana utokao juu mbinguni ukiwa juu yetu, sisi ni zaidi ya washindi. Anasema mahali pale, Daudi mkono wangu utakuwa juu yake na mkono wangu mimi Mungu itamtia nguvu. Anasema verses 22, hadui hatamuonea wala mwana wa uovu hatamtesa. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, dada yangu, asubuhi ya leo, kula unaenda, huenda biashara iko na changamoto, mkono wa Bwana itakusaidia. Huenda ndoa yako iko na vita, asubuhi ya leo ninakupea neno la matumaini. Mkono wa Bwana iko pamoja na wewe. Huenda unapanga kujinyonga, huenda unapanga kutoka kwa ndoa, huenda unapanga kuachana na biashara. Nisikilize, karibisha mkono wa Bwana kwa maisha yako. Yasiyowezekana yatawezekana, yasiyokuwepo mkono wa Bwana itachukua mali lipo na itakuletea. Mkono wa Bwana italeta kila kitu kilicho chema. Every good thing that concerns marriage, concerns education, concerns ministry, mkono wa Bwana italeta kwa maisha yako. Karibisha mkono wa Bwana kwa maisha yako. Karibisha mkono wa Mungu. Ninasikia mara nyingi watu husema ndoa ikiharibika ama mtu alikuwa na biashara kubwa, unasikia wanasema hii ni mkono wa mwanadamu. Hii ni mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo nitakusii ya kwamba mkono wa Mungu, kumbuka mtumishi wa Mungu Jabez alivyosema, Mungu, niliitwa Jabez, lakini ninaomba mkono wako iwe juu ya maisha yangu na upanue mipaka yangu. Omba kama Jabez. Wakati mmoja Yesu akasema kwenye kitabu cha Luka 8 mstari wa 43 na 46, Yesu akasema, mtu ameniguza. Yesu alisema hayo maneno. Kuna mkono ilimguza Yesu. Yesu akasema kuna mtu ameniguza na nguvu zimenitoka.
Watu walikuwa pale, wanafunzi walikuwa wengi. Petro akamuuliza, nani amekuguza? Yesu akasema, kuna mtu ameniguza na nguvu zimenitoka. Nisikilize, asubuhi ya leo kabla hujaondoka kwa nyumba, huenda wengine hata unanisikia ukiwa kwa gari, wengine unasafiri tayari. Nisikilize, mkono wa Bwana niwe juu ya maisha yako. Huenda uliwekewa mikono na watu ambao mikono yao ilibeba mikosi. Asubuhi ya leo mkono wa Bwana iwe juu ya maisha yako na ufanikiwe. Mkono wa Bwana iwe juu yako. Nyumba uliyoshindwa kujenga uwezeshwe kuijenga. Hiyo biashara iliyokuwa inakaa kana kwamba inakufa ipate uhai kupitia mkono wa Mungu iwe juu ya maisha yako. Mkono wa Mungu ni zaidi ya watu maelfu. Ufanikiwe na uinuliwe. Bwana enende pamoja na wewe na Bwana akufanikishe. Siku njema na ubarikiwe. In Jesus mighty name. Baraka.